Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angeline Mabula ametoa wito kwa jamii kuwapa fursa watoto wenye vipaji vya mchezo wa kikapu kuonyesha vipaji vyao ili viweze kuendelezwa. Mwandishi wetu ana taarifa kamili.
Mchezo wa kirafiki baina ya timu za mpira wa kikapu za Rising Star ya jijini Dar es Salaam na Kiloleli ya jijini Mwanza umemalizika kwa timu ya Rising Star kuibuka na ushindi wa magoli 21-9. Mchezo huo uliohusisha wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 13 ulitawaliwa zaidi na timu ya Rising Star ambayo wachezaji wake walicheza kwa ustadi mkubwa.
Na kwa sababu tumepoteza mchezo wetu kwa sababu mbalimbali, tunakuta tuna viwanja vichache katika mtaa wetu, katika wilaya yetu, hivyo tunakuwa watoto wengi katika uwanja mmoja, na mashuleni kwetu tunakosa miundombinu ya mchezo huu, hivyo kuwa mchezo huu hauendelei zaidi.
Katika mechi iliyopita wameweza kushinda, na wanadhani kwa under 13 ni muda wao wa pili kucheza hizi game baada ya kucheza Junior League. Kwa hiyo wamepata experience kidogo, hata game ya leo ndo maana umeona wameweza kushinda na wameweza kuimprove.
Bahati Kizito ni mratibu wa mafunzo katika kituo cha kukuza na kuendeleza mpira wa kikapu cha Kiloleli mkoani Mwanza.
Wachezaji wa Dar es Salaam wanaonekana wako imara zaidi kwa sababu wao wana muda mrefu sana wameanza hii program. Na ukiangalia wachezaji wa kwetu hapa Mwanza, kwanza ninawapongeza, wana miezi 6 ambao wameanza, kwa sababu walikuwa hawajui chochote kuhusu basketball, na leo ndio mechi yao ya kwanza wa kucheza na timu nyingine. Hivyo basi tuna imani kwamba miaka ya mbeleni, labda mwakani, kwa sababu tunaendelea na hii training, inawezekana wakawa wazuri zaidi.
Mchezo wa mpira wa kikapu baina ya timu hizo mbili umeshuhudiwa na naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angeline Mabula.
Lakini kikubwa ambacho tunasema sisi tunahitaji kulea vipaji wakingali wadogo, na hapa ndipo utakapoweza kutambua ni nani anaweza kuibuka kuwa mchezaji mzuri wa basketball. Lazima kipaji ukilee kuanzia utoto. Hawa wana muda mfupi ukilinganisha na hawa wa Dar es Salaam, lakini nimeangalia kwa dakika 2 tunaona mchezo wao wameshaanza kuwa na control nzuri. Kwa na imani baada ya muda mfupi tutakwenda kuwa na timu ambayo ni timu nzuri na tutakuwa tumelea vipaji katika mchezo huu.
Amikusi Butunga, TBC, Mwanza.